Jina naitwa George Komba, afisa mtendaji wa kata ya Milola. Kata ya Milola inapatikana manispaa ya Lindi katika jimbo la Mchinga. Tunashukuru uwepo wa TAWA kwenye eneo hili la Milola kwa sababu kuna kituo pale. Kwa kweli serikali imeonyesha juhudi kubwa sana, kwa sababu naweza kuona kuna utofauti mkubwa sana zamani kabla hapajawa na kituo na sasa hivi. Sasa hivi kidogo hata watu wanaofanya kazi kwenye kituo hapa wanawajibika kweli kweli, kwa sababu yani wanyama wale wakiingia tu wale watu wale askari wanyamapori huwa wanakuja mara moja na kuhakikisha hao tembo wanafukuzwa kwenda. Hata uharibifu uliokuwa kabla ya kituo na sasa hivi umepungua, ingawa kwa kiwango kikubwa, lakini tunaona juhudi za serikali zinazofanyika kuhakikisha kwamba hao wanyama wanawasogeza kila pale mahali inapoonekana kwamba wamekuja kuharibu mazingira ya wananchi au mazao ya wananchi. Wito wangu kwa serikali kwamba tuendelee kuonyesha juhudi wakati tunaendelea kufanya kazi ya kuwasogeza hao wanyama. Wakati mwingine hapo tunakuwa tunapata mbinu nzuri ya kuweza kupunguza uwepo wa wanyama katika maeneo hayo. Lakini hata hivyo kituo kinatoa elimu kwa wananchi kuhusu namna gani ya njia za kienyeji za kuwafukuza hawa wanyama, ikiwa wakati mwingine kama kupanda pilipili na vitu kama hivyo. Nashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa kujali watu wake. Namshukuru sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu kwa jitihada zake kuhakikisha kwamba kituo kipo hapa kinaendelea kuwepo na kinaboreshwa mara kwa mara.
Jina Nurdin Salema Shambo, mhifadhi wa wanyamapori daraja la tatu kutoka kituo cha Selous Miguruwe, mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA. Kituo hiki tulichopo ni kituo cha kupambana na wanyama wakali na waharibifu Milola. Kazi kubwa ya kituo hiki ni kuhakikisha tunatatua changamoto za wanyama wakali na waharibifu katika wilaya ya Lindi manispaa pamoja na vijiji vyake. Na kazi kubwa, tunapokea taarifa kutoka kwa wananchi, namba zetu zipo kwa viongozi wa vijiji vyote, na mara tu tunapopokea taarifa kwa haraka sana tunajipanga, tunaelekea eneo la tukio, aidha kwa kutumia usafiri wa gari au pikipiki kama tulivyo nazo pikipiki. Kwa matukio mengi yanayoripotiwa katika wilaya hii, yapo matukio ya wanyama wakali na waharibifu ambao hususan ni tembo. Tembo wamekuwa wasumbufu sana na waharibifu wa mazao na hata wengine kufikia katika makazi ya binadamu. Lakini kwa uwepo wetu tumekuwa tukitatua changamoto hizo kwa kupokea taarifa kwa haraka na kufika kwa haraka eneo la tukio. Kwa mwaka 2023 na 2024 tumefanikiwa kufanya doria kubwa na kuokoa mazao ya wananchi ambao wamekuwa wakitupatia taarifa. Kwa uwepo wetu sisi hapa tumekuwa msaada mkubwa kwa wananchi wanaozunguka maeneo haya, na pia tunapofanya kazi tunatoa elimu kwa wananchi. Kwa hiyo uwepo wetu hapa ni wa muhimu sana, na wananchi nao wanakubali uwepo wetu kwa kuwa tunashirikiana nao na sisi tunatekeleza majukumu yetu kwa wakati kulingana na vitendea kazi tulivyo navyo.